Unachopika.
Nashukuru Mungu, talent inafanya kazi yake, wakati unafanya kazi yake. Nafikiri moja kati ya artist ambao I should be proud of myself, toka project zimetoka mwezi wa pili mpaka sasa zinafanya vizuri street, zinafanya vizuri clubs, na artist wana project nyingi zinatoka kila siku. So nashukuru Mungu, lakini hiyo haitoshi bila kuwashukuru nyinyi pia ambao mnatusupport kila siku, medias online, kila mmoja ambaye anatoa time yake kutusupport, tunashukuru sana. Kwa hiyo kufanya tours, kukutana na mashabiki wangu sehemu tofauti tofauti, kuongea nao, kuona vibe zao, wanachopenda, wanachohitaji, na nijenga kama artist. Yeah.
So far, comeback yako ya tour ikoje, labda unapopita kule mikoani na nini, lakini pia hii tuite ni official tour ama tunaweza kuita chaka tu chaka?
You guys. Nimeshirikiana na Wasafi Media, nashukuru wamenisupport kwenye upande wa media ambayo ilisimamia tour yetu, lakini pia online tumepata support. Mashabiki wametusupport, tumeenda Mwanza, tumeenda Kahama na baadhi ya mikoa ambayo na siwezi kutaja yote. Watu walikuwa wanaitikia kwa wingi. Pia masponsa ambao walisupport, Konyagi, Enken, wote walikuweko na sisi pale show love, na hiyo ndio ilituonesha tofauti ya kusubiri, kujituma na kuamini ndoto zetu. Promoter akikuita mkoani kwake inategemea biashara yake. Biashara yake ikiwa chini, maandalizi yake yatakuwa ya chini, kila kitu kitakuwa chini, haijalishi daraja lako likoje. So ni rahisi kukubreak wewe kwa namna moja au nyingine. So kwenye ndoto zetu, kwenye imani yetu, kuandaa tour yetu wenyewe na mapokezi ambayo tumeyapata, sehemu tulizofika, tulizofikia na kila kitu, inatujenga kwamba kesho yetu ni bora zaidi. Tukilala hatuna wasiwasi kwenye kesho yetu kwa sababu vipaji tunavyo, na tumekuwa tukipigania direction kuliko speed. Direction sasa inakaa vizuri kwenye shows, kwenye pro, kwenye digitals. So tunachofanya saizi ni kukanyaga mafuta tukuongeza speed.
Tukimbio.
Yes.
Yes.
Okay, sawa, sorry Danzo.
Kwenye hizi festival samani, kwenye hizi festival ambazo umekuwa ukiandaa mwenyewe, ulikuwa ukizunguka pia.
Yeah, sisi tulikuwa nafanya event tu, haikuwa ni festival.
Yes, I mean, kwenye hizi shows ambazo umekuwa ukizunguka kwenye mikoa, tulikuwa tunaona unaondoka na wasanii wako.
Yes, yeah. Yeah, shows, yeah. Yeah.
G-Boy tulikuwa tumeona pale. Kitu ambacho kimetengeneza maswali mengi kwa watu ni Sunny Boy ambaye alikuwa ni msanii wa kwanza kutoka kwenye label, haonekani sana.
Yeah, sure.
Plus zinakuja zile stories za kwamba mbona Sunny Boy na brother walikuwa wako sawa, kwa hiyo jamaa ilibidi akafanya biashara zake na nini. Mimi sijawahi kusikia kama umewahi kuliongelea hili, ila hebu jaribu kutuambia what's going on kuhusu Sunny Boy, kwa sababu ulifanya investment kubwa and then from nowhere hatumuoni tena.
Yupo kwa sababu ya mimi unaona ratiba zangu mimi za kazi. Ratiba zangu mimi ziko tofauti kidogo. So tumembinafsisha kwa watu ambao wana nafasi ya kufocus na kuspeed zaidi kwenye project zake. Lakini ni mtu ambaye yuko kwenye familia yetu, ni mtu ambaye yuko ndani ya mikono yetu. G-Boy mimi wana roll naye, haijalishi tuko studio au hatuko studio. Tuna kazi au hatu kazi.
Oh, yeah.
Tuna nini, yani G-Boy ni mtu ambaye mimi wana roll naye like all the time. Ndio maana most of the time utaniona naye.
Kwa sawa. Yeah.
Na project yake zinakuja very soon.
Okay.
Na ni mtu ambaye ana talent.
Okay, Darassa sio msanii ambaye pia mara nyingi tunamuona labda kafanya shows na nini, na kama miaka mitatu miwili minne mitatu kama sikosea, haujafanya show muda mrefu sana.
Yeah. Sure.
Kitu gani kilipelekea Darassa aka break kufanya shows, akaamua kuchill na alikuwa anapata simu za shows akaamua kuzipunguza kidogo, bana mimi nataka ni break? Lengo lilikuwa nini?
Yeah, of course. Mimi naamini kwenye kitu kimoja. Shows nyingi ambazo zinakuja kwa wasanii wengi sio za kutujenga. Kwa tuna mahitaji ya chakula, tuna mahitaji ya makazi, lakini pia kazi yetu ina misingi yake. Isipoizingatia ni rahisi sana kukuangusha, ni rahisi sana kukutingisha. Kwa hiyo nimekuwa sio nakataa shows. Nataka shows ukiacha kunipa chakula pia ambako ni basic needs, basi pia inipe njia ya talent yangu kuendelea zaidi, kukua zaidi. Tunakuwa, tumetoka leo juzi kwenye Sikati Tamaa, leo tunaongea project nyingi ambazo zimefanya vizuri sana kwenye zimesherehesha, zimetoa elimu, tupo kwenye nafasi kubwa. Kwa maandalizi ya shows nayo yawe makubwa, mapokezi ya shows nayo yawe makubwa, yasiturudishe nyuma, yatupeleke mbele, kwa sababu ukifuata tu chakula cha kila siku na mavazi utajikuta uko kila sehemu, na kuwa kila sehemu sidhani kama itakujenga.
Inaweza kukubomoa kuliko kujenga. Kwa vitu vingi ambavyo nilikuwa nasema no, siwezi kuchukua hii kwa sasa, siwezi kuchukua hii kwa sasa. Na kuna wakati sikuwa nahitaji kuwa kwenye stage, nilikuwa nahitaji kuwa studio. Ni program na mikakati ambayo najiwekea, ukiacha kufuatilia kuendekeza mahitaji ya kila siku ambayo mimi nayataka, pengine kufanya hiki au kufanya hiki.
Okay.
So ni program.
Okay, sawa. Kuna story nimekutana nazo mtaani, lakini kwa sababu leo Darassa tumemuona tuko naye, najua tutapata majibu sahihi. Kwa una story behind kwamba Darassa kuna rumors huenda akawa sign chini ya WCB, na kulikuwa na story kwamba kuna mazungumzo mlikuwa mmeanza kati yako na Diamond Platnumz na Babu Tale, na kuna ofa ambayo pia imezungumzwa kwa Darassa. Labda tuliweke ili clear, ni kweli hizi story ziko wazi na hii ikoje?
Diamond Platnumz alinisaidia kitu ambacho pengine wanasheria walisumbuka nacho. Baadhi ya ngazi zilisumbuka nacho. So msaada mkubwa ambao nimekuwa nikiupata sio kwa Diamond Platnumz peke yake, hata Mwana FA amenisaidia sana hiyo kitu. So maybe ungeniuliza, je, Mwana FA pia alitaka kunisign? Unajua FA pia kanisign. Mimi nilikuwa na migogoro mingi na digital platform ambayo ni vitu vya kisheria, vitu vya mezani, sio heshima, sio busara kuvileta hapa kwa sababu ile ni kampuni na nafanya kazi nayo mpaka sasa hivi, na pia kampuni ziko nyingi na makosa yako kuja hapa pengine kupiga kelele inaweza ikaharibu vitu vingi kwa ma relationship nyingi za kibiashara na makampuni mengine. So Mwana FA amewahi kunisupport sana kwenye hilo jambo. Diamond Platnumz amenisupport sana kwenye hilo jambo. Kwa ilikuwa ni mgogoro ambao pia ulikuwa unanisababisha mimi nakaa kimya, na mheshimiwa naibu waziri apendage mimi nikikaa kimya. Kwa hiyo ananiambia okay fine, tunafanya vipi to solve vitu ambavyo vinakufanya pengine wewe unakatika steam ya kufanya kazi, kwa sababu katika swala la kutoa project kwako Darassa, mimi napenda kusio kuna negotiate. Hiyo ndo kauli huwa naitumia.
Okay.
So same thing Diamond Platnumz alithamini hiyo kitu na akavaa majukumu, tukafanya vikao basi. Kwa ile back to back ya mimi kukutana na yeye kile kipindi ilikuwa ni yeye anahangaika kusolve migogoro yangu ambayo ilikuwa inaendelea kwenye digital platform. So I appreciate.
Yeah.
Okay, sasa hizi stories za kusema kwamba unatakiwa kusainiwa WCB zilikuja vipi?
No, nafikiri hiyo sasa you know, hiyo unajua sometimes wewe unaweza kuweka picha tu watu wakatengeneza caption wao.
Labda ukaribu.
Tuko Bongo hapa. This is Africa bro.
Okay. Yeah. Samahani video, kabla hapo, ulichokuwa unakiongelea ni hiki ambacho kilikuwa kikisambaa kwenye mitandao baada ya kuachia album, maana ilianza kusema Darassa bwana alipewa hela na watu wa digital platforms za kuuza na kusambaza muziki, alafu akatoa album alafu akapotea, ikawa ndo hizi story ambazo zilikuja.
Hapana, hivyo vitu vimeanza mzee, hata album sijatoa. Hivyo vitu ni vya muda mrefu sana. Unajua digital platform ni vitu ambavyo vinahitaji elimu kubwa, mwongozo mkubwa, mambo mengi ya kufuatilia ambayo ilichukua muda sisi wenyewe kuyafuatilia, kuhakikisha kila kitu kiko sawa. Hatuna mtu wa kulaumu, hatuna vitu vya kusne, isipokuwa tuna kazi za kufanya.
Oh, yeah.
Ndio tulichokiplan. Kwa hiyo ukaribu wa mimi na Diamond ulitokana kupitia na changamoto nilizokutana nazo kwenye digital. Diamond ni mfanyabiashara mkubwa, ameshavuka hivyo vitu, amepitia yeye mwenyewe struggle kama hizo. So kuongea naye ilikuwa ni busara ya sisi kuona okay, ili ndo mashabiki wetu wanataka tufanye kazi na sisi tuko tayari kufanya kazi, lakini challenge yetu sisi au changamoto yetu sisi ni ili box. Tunatoka vipi kwenye ili box?
Oh, yeah.
So Mwana FA alihusika, Diamond alihusika, tulipata misaada mingi ya kiserikali na ya wafanyabiashara kama kina Diamond.
Na zile stories za kwamba sijui kuna mapishano ya pesa na watu ambao walinunua albamu yako pia zilikuwa vipi?
Sijauza albamu yangu mimi, nilikodisha mpaka sasa hivi kwenye duka ambalo nilikodisha, halijauzwa.
Oh, yeah.
Ile ni haki yangu mimi, ni mali yangu mimi mpaka maisha yangu yote. Sijauza album.
Yaani mko sawa pia.
Umekodisha vipi?
Yaani inauzwa digital platform kupitia Ziki, lakini mimi ndo mmiliki. Kwa Ziki anachukua percent yake, sisi tunachukua percent yetu.